Oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wa nafasi ya urais kupitia tiketi ya CCM, ndugu mgombea mwenza Daktari Nchimbi, Dr. Hussein Mwinyi, mgombea urais wa Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, viongozi wastaafu, Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Dr. Amani Karume na Dr. Ali Shein ambao ni makamu wenye viti wastaafu wa chama chetu. Nimepewa jukumu moja tu, nalo ni kuwatambulisha wagombea wa chama chetu mbele ya Watanzania na kupitia kwa Watanzania mliofika katika mkutano huu. Kwanza niwapongeze sana wananchi wa Dar es Salaam kwa kujitokeza kwa wingi sana, na kwa namna mlivyojitokeza tumeonyesha ya kwamba inawezekana kuendelea kukamata dola, au sio? Sasa nawauliza, wanaotaka dola kutoka kwetu wataipata? Wataweza? Wataweza kweli? Basi lakini hatuwezi kuogelea wenyewe, lazima tupate na watu wa kutusindikiza. Kwa hiyo tunawakaribisha wasindikizaji wetu, lakini tunawaambia tumejiandaa kwa kiwango kikubwa katika kuendelea kukamata dola. Ndugu wajumbe wa kamati kuu mliopo, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa na viongozi wa dini mliotupa dua na kutuombea sala, ningependa niwakumbushe Watanzania kwamba chama chetu cha Mapinduzi kina lengo moja kubwa, na lengo lake ni ustawi wa Watanzania wote. Sisi tunaamini katika utu, tunaamini katika usawa na tunaamini katika kujitegemea kwa taifa letu. Hayo ndiyo mambo ambayo tunayasimamia. Napenda nitumie nafasi hii kusema Rais Samia Suluhu Hassan anayo historia ndefu katika uongozi wa nchi yetu. Alianza na kufanya kazi katika jamii, baadaye akaingia katika Baraza la Wawakilishi Zanzibar, akafanya kazi katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kama waziri, kabla hajahamia katika Baraza la Jamhuri ya Muungano. Lakini mwaka 2015 tulikuwa na uchaguzi mkuu kama huu wa mwaka huu. Mwaka ule mgombea aliyeteuliwa alikuwa Daktari John Pombe Magufuli, na kwa kutambua mchango mkubwa na uongozi uliotukuka wa Daktari Samia Suluhu Hassan alimteua kuwa makamu wake mwaka 2015. Uzoefu huo ulimwezesha, uteuzi huo ulimwezesha Daktari Samia Suluhu Hassan kutembea Tanzania nzima na kuifahamu nchi yetu. Sio hivyo peke yake, alitenda chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli kwa miaka 5 kama makamu. Kwa hiyo anaijua nchi yetu, anajua chama chetu na anajua serikali yetu. Mwaka 2010 Tulifanya uchaguzi na kama ilivyosemwa, Dr. John Pombe Magufuli hakupingwa katika chama chetu kwa sababu ndio utamaduni wetu. Na alipochaguliwa, kabla hajachaguliwa, alimteua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea mwenza kwa mara ya pili, na kwa hiyo kuwa makamu wa rais baada ya uchaguzi wa mwaka ule. Kwa hiyo napokuja hapa kutambulisha, nafanya kazi ya kutambulisha mtu mnayemjua vizuri, au sio? Na kwa sababu hiyo utambulisho wangu utachukua muda sio mrefu sana, lakini yako mambo nitayasisitiza. Moja, mwaka 2011 nchi yetu ilipata majanga, sio janga, majanga. Janga la kwanza kubwa lilikuwa corona, lilikuwa kubwa, tulipoteza watu wetu, tulipoteza rasilimali watu. Janga la pili ilikuwa kufiwa na rais akiwa ofisini. Kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa haijapata kutokea katika historia yetu. Na janga hili limeithibitishia dunia kwamba Tanzania ni nchi yenye umoja na amani. Maana katika nchi nyingine zenye matatizo, hata hiyo nayo ilikuwa ni jambo la tosha kabisa kuleta mgogoro. Janga la tatu, uchumi ulikuwa umeanguka kutoka asilimia 6.9 mpaka asilimia 4. Kwa hiyo tukawa na majanga matatu. Kwa hiyo Rais Samia anachukua uongozi wa nchi katika mazingira hayo ya majanga matatu. Nchi ilitikisika na kulikuwa na mawazo mseto na hofu, kama alivyosema msemaji mwingine, rais mstaafu. Kila mtu alikuwa na hofu ya aina yake kwa sababu ya matatizo ya mfumo dume. Wengine walifikiri uko uhusiano kati ya urais na wanaume. Kwa hiyo usipokuwa mwanaume huwi rais. Hao nao ni hao. Wengine walikuwa na matatizo tofauti. Wengine walikuwa marafiki ya marehemu na ni haki yao, lakini walikuwa na hofu mabadiliko yale yatawaacha wapi. Walitofautisha matakwa yao na matakwa ya Watanzania. Na matatizo tunayoyasikia huko nje nje huko yanatokana na hofu hiyo, hofu ya kawaida tu. Lakini hofu ilikuwa kubwa kwa sababu ilikuwa imeanzishwa miradi mikubwa na Watanzania wengine waliamini haisingewezekana kwa Daktari Samia kuitekeleza. Hizo zilikuwa ni hofu, lakini matokeo yake Rais Samia akatupa matumaini kwa kutumia kauli mbiu yenye maneno mangapi? Mawili. Akasema kazi ifanye nini? Akatusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano, na sisi tukasema kazi ifanye nini? Sasa nawauliza, imeendelea haikuendelea? Narudia tena, imeendelea haikuendelea? Imeendelea, na hofu zilizokuwepo hazipo. Kwanza alipoingia madarakani, Rais Samia kwa kutambua kwamba jamii na makundi mengi alifanya kazi ya kuyatembelea. Aliwatembelea watu wa viongozi wa dini, alitembelea makundi yote ya madhehebu mbalimbali nchini, Lakini vile vile alizungumza na makundi madogo dogo na alikutana na wahariri ambao walikuwa wanasema haki ya uandishi wa habari imeminywa. Rais Samia akawaambia wahariri, ruksa kukosoa serikali, ili mradi muikosoe kwa haki, kwa sababu ukosoaji huo unatusaidia kujua wapi ambapo hatuendi vizuri. Tangu hapo magazeti ambayo yalikuwa yamefungwa na redio zile za mtandaoni zote zimeshamiri, pamoja na kwamba zinaandika mambo mengine sishangai wanayatoa wapi, lakini ziko salama. Hiyo ndio alivyoanza Daktari Samia katika kuongoza nchi yetu. Palikuwa na vyama vya siasa vilikuwa vinanung'unika kwamba havifanyi kazi yao, akaviita Dodoma, akakutana navyo, vikaunda kamati ya kumshauri na akapata ushauri na akakubali mambo mengi katika yale aliyoshauriwa na kamati maalum iliyotokana na vyama hivyo. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan hakuingia kwa urahisi sana. Aliachiwa kazi na mamiradi makubwa na watu wakawa na mashaka kama yatatekelezwa. Mradi mmoja ni mradi wa umeme wa Mwalimu Julius Nyerere kule Rufiji. Tena ule mradi ulikuja kuokoa Tanzania baada ya kukamilika na hata kabla ya kukamilika. Sasa Dar es Salaam sisi ndio watumiaji wakubwa wa umeme kuliko mahali popote katika Tanzania. Na wakati wa mgao wa umeme uliotokana na kukua kwa uchumi na kupungua kwa uzalishaji wa umeme, Dar es Salaam tulikuwa waathirika wakubwa. Viwanda vilikuwa vinawasha jenereta na sisi tunaomulika nyumbani tulikuwa tunapata matatizo. Hata vinyozi na saruni zilikuwa zinapata matatizo. Alirithi umeme megawati 1600. Leo tunazungumza Tanzania kuna megawati 4000 za umeme. Na ile giza na mgao sasa ni historia, au sio? Sasa nawauliza, kazi inaendelea au haiendelei? Nauliza tena, kazi inaendelea haiendelei? Hatukufaidika sisi Dar es Salaam pekee yetu. Vijiji vyote vya Tanzania vimepata umeme na 52% ya vitongoji vimepata umeme. Ilani mpya inatutuma kwamba tuendelee kutoa umeme na tuendelee kuzalisha kwa sababu uchumi wetu unaendelea kupanuka. Lakini kazi hiyo ndiyo kazi ambayo amekabidhiwa Rais Samia na mgombea mwenza kwa tiketi ya CCM. Lakini aliachiwa kujenga reli, na reli ile ilikuwa imeshafika Morogoro, lakini ilikuwa haijakamilika. Leo watu wa Dar es Salaam wakitaka kwenda makao makuu wanatoka asubuhi Dodoma, wanafika saa 4, saa 3 na wanarudi Dar es Salaam. Tena reli ya kisasa inaendeshwa kwa nguvu ya umeme, haina tofauti na reli zingine katika nchi za Ulaya ambazo zimeendelea. Na wengine walisema reli ndio imefikia mwisho. Reli inaendelea, imefika Makutupora kilomita 722 na vipande vya kutoka Makutupora kwenda Tabora, Tabora Isaka, Mwanza na Kigoma vinaendelea kujengwa. Ndio maana tunasema Samia mitano, Samia, Samia tena.
Tumpe kazi amalizie reli ifike Kigoma na Mwanza. Na Mwanza wanaisubiri kwa hamu, maana inaendelea kujengwa kutokea Mwanza kuja Isaka. Na Tabora kile Kigoma wanaisubiri. Na sasa tunaunganisha kutoka Uvinza kwenda Msongati, ambayo hatima yake itaunganishwa na DRC. Kwa hiyo nasema hayo ndiyo mambo ambayo alikabidhiwa Rais Samia. Lakini mambo ni mengi katika elimu. Dar es Salaam peke yake amewajengea shule za msingi 222 kwa miaka 4 kwa sababu ya wingi wa watoto. Sekondari, vituo vya afya, amejenga hospitali 11 katika jiji la Dar es Salaam. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan tunayemleta kwenu. Atasaidiwa katika kazi hii na Dr. Nchimbi ambaye kwa historia yake alianza kuwa chipukizi wa CCM, amekuwa mwenyekiti wa vijana, amekuwa waziri na balozi na katibu mkuu wa chama hiki. Kwa hiyo nataka niseme tunakabidhi kazi hii ya kunadi ilani ya chama chetu katika mikono ya watu wenye uzoefu na salama kabisa. Baada ya maelezo hayo, sasa naomba mniruhusu niwakaribishe Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza ili waweze kuzungumza nanyi na nyinyi muweze kusikiliza kauli zao tunapoanza safari ya siku 60 kuanzia leo mpaka tarehe 28 mwezi wa 10 ili tukamate dola. Wangapi wana imani kwamba tutakamata dola? Wanyoshe mkono. Haya, Samia, Samia. Mheshimiwa mgombea urais, karibu.